Baby, kumbe uko hapa.
Yeah, nimekuja na wale watu wa mkopo ili waje kuiona hii nyumba.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache, naenda zangu ndani.
Okay, hamna shida.
Eti Raji yuko wapi?
Kwani chumbani kwake kule hayupo?
Sasa ningekuuliza kama ningelikuwa nimemwona.
Labda ukamwangalia floor ya chini.
Chulu, fanya unachofanya, hiyo mimba uitoe. Mimi kwa sasa siko tayari kuwa na mtoto, maana watoto nilikuwa nao ni wengi sana. Nikisema nitengeneze timu ya mpira napata first 11 na sabu.
Hivi kweli leo wewe wakuongea haya maneno Duma?
Msimamo wangu ndio huo, sina mwingine.
Yamenifika shingoni, sina msaada mimi. Mola nione.
Karibu.
Sema wanangu, hali imezidi kuwa ngumu. Tutakuja kuishiwa kodi hapa, tuanze kutafutana pa kwenda.
Yeah, sure.
Sasa hapa inabidi tutafute njia mbadala ili maisha yaendelee.
Sema wazee, mimi nina wazo.
Tunakusikiliza.
Kwa nini tusifungue mgahawa pale karibu eneo la chuo?
Yaani mimi nilijua tu. Wewe kichwa chako yani lazima tukiwaze chakula. Yaani hujawahi wazaga vitu vya maana. Yaani sisi tulivyokuwa mablandi hivi tuanze kuuza mama ntilie. Wewe umelogwa eh?
Samanini, mwenye nyumba nimemkuta.
Wewe ndio mwenye nyumba.
Mimi najua nyinyi ni wageni. Namaanisha Madam D.
Madam D hayupo, amesafiri. Atakuwa nje kwa muda kimasomo.
Nje kimasomo?
Sasa wewe dogo, ambacho hujaelewa hapo nini? Hebu jiongeze bwana. Wewe vipi wewe?
Hello Dickson.
Ndio bosi.
Ile project yetu ianze haraka. Wale watu wameshanitafuta na tayari mtu wao yupo hapa nchini.
Sawa mkuu. Niingizie fungu tu kwenye akaunti yangu kwa ajili ya chambo.
Hamna shida.
Vipi? Unamfahamu yule kijana?
Hapana, simfahamu. Ndo mara yangu ya kwanza kumwona.
Okay. Kwa hiyo nafikiria tumeshafikia mwafaka, si ndio?
Mwafaka gani tena Duma jamani?
Sikuhusu hiyo mimba au?
Mbona ufanani na hiyo roho?
Chulu, tambua roho sio mwili.